Kenya itakuwa na chama kimoja kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 imezua mvutano mpya ndani ya upinzani, huku viongozi wa Jubilee wakiongozwa na naibu kinara Jeremiah Kioni wakijitokeza kupinga matamshi hayo, wakisisitiza kuwa chama hicho hakitafifishwa kisiasa wala kuzuiwa kuwania viti vyote, hususan Mlima Kenya. Laban Muhinda na taarifa hii kikamilifu.
Kauli ya kinara wa DCP Rigathi Gachagua ya kwamba Mlima Kenya itakuwa na chama kimoja kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 sasa imeanza kuibua nyufa ndani ya mrengo wa upinzani, huku viongozi wa Jubilee wakipinga vikali msimamo huo. Kauli hiyo imekosolewa vikali na viongozi wa Jubilee wakiongozwa na naibu kinara Jeremiah Kioni, wakisema demokrasia inaruhusu ushindani wa vyama vingi na hakuna kiongozi mwenye mamlaka ya kuamua chama kitakachofanya siasa katika eneo lolote nchini.
Sisi wote hatuwezi toshea kwa chama moja kwa mlima. So we are here to revive Jubilee, to ensure Jubilee goes in every corner of the mountain, because all of us cannot fit in the same party.
We will move kwa mlima kuuza Fred Okengo Matiang'i na kuuza Jubilee na kuuza you as the aspirant.
Wakizungumza mjini Ndaragwa katika kikao na viongozi wa mashinani wa kaunti za Murang'a na Kisii, viongozi hao wamesisitiza kuwa Jubilee itaendelea kujiimarisha na kusimamisha wagombea katika nafasi zote za uchaguzi licha ya kauli za baadhi ya washirika wao wa kisiasa.
Wewe ni aspirant wa pale popote within kwa mlima, tutakuuza mchana usiku 24/7.
Aidha, wamewataka viongozi wa upinzani kuelekeza nguvu zao katika kuunganisha Wakenya na kujenga ajenda mbadala badala ya kuangazia ubabe wa kisiasa.
We are the original Itungatis. We are the people who are wearing the kofia, the sufurias on the head when those people are fighting us. So they cannot pretend to be the know-all and come to claim the high praise on the table.
Kauli ya wanachama wa Jubilee inajiri baada ya kinara wa PLP Martha Karua kukosoa kauli ya Gachagua siku ya Ijumaa alipofungua ofisi ya chama chake eneo la Murang'a. Laban Muhinda, TV47.